Karibu katika Kandili ya Diplomasia.
Karibu sana katika Kandili ya Diplomasia, na siku ya leo tutazungumzia kuhusu tukio kubwa lililopata kutokea duniani kwa kuzingatia kuwa wiki hii ndio wiki rasmi ya kumbukumbu ya tukio hilo. Mnamo tarehe 6 na tarehe 9 ya mwezi Agasti, katika vita kuu vya pili vya dunia mwaka 1945, Marekani ilifanya shambulizi kubwa sana pale mjini Hiroshima na kule Nagasaki, mashambulizi ambayo yalitumia mabomu ya nyuklia na kuweza kuathiri wa Japan kwa kiasi kikubwa. Mwalimu Godwin Gonde, karibu sana katika Kandili ya Diplomasia.
Asante.
Sababu gani zilipelekea Marekani kuishambulia Japan?
Tunakuja kuona kwamba katika vita ile ya pili ya dunia, moja ya kitu ambacho kilifanyika ni ndege za kivita za Japan ziliweza kuvamia Pearl Harbor, unaita Pearl Harbor attack. Walikwenda kuvamia visiwa vya Hawaii kule Marekani na wakaweza kupiga manuari nyingi sana za kivita za Marekani, ndege vita za Marekani na kuwa zaidi ya wanajeshi 3,000 wa Marekani ambao walikuwa hawana hata taarifa yoyote. Ukisoma ile historia ya Pearl Harbor attack tunaona kwamba hata yule msoma rada aliona kama zigizaga inakuja kwenye uso wa screen kwamba kuna something like zigzaga inakuja na akaalati wakubwa wake, nini kinatokea hicho? Akamwambia ni vitu vya, kwa sababu hawakutegemea kwamba pange kutokea tukio kama lile.
Hii ni Kandili ya Diplomasia. Karibu katika Kandili ya Diplomasia. Wanataaluma wote wa diplomasia wanakutana hapa. Njoo tujifunze yale yote ya kimataifa. Msimu mpya wa 2018.